Nataka niwahakikishie serikali yenu kupitia awamu hii ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaimarisha hivi vilabu vya kupambana dawa za kulevya kama vile vya TAKUKURU ambavyo vimepelekwa mpaka kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vya elimu ya juu. Lengo nataka vijana wote waondokane kabisa kufikiria, kutamani au kuanza kutumia dawa za kulevya. Taifa letu tunalipenda sana. Na katika mchango huu, kama alivyosema waziri wa nchi kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kwa ajili ya uwekezaji. Fedha hizi zimetuwezesha kujenga vituo 16 ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuwafanya wala wenye uraibu wapate tiba huku wakipata elimu na kuhakikisha kuwa tunakwenda kuhakikisha idadi hii ya vituo tunapanua baada ya kuwa tumeimarisha uwepo wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, kanda na taifa, ili hawa wote hawa waende kila mahali penye kituo cha utoaji huduma wapate huduma, waondokane kabisa. Tukio la leo la kitaifa lina kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 inasema wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Kauli mbiu hii inatoa wito kwa serikali, vile vile inatoa wito kwa mashirika ya kiraia na jamii kwa ujumla kuchukua hatua thabiti katika kuzuia matumizi ya dawa za kulevya. Na kauli mbiu hii inahamasisha tudhibiti kwanza kwa watu kuwaelimisha waweze kufahamu na watekeleze mipango mbalimbali inayosaidia kuzuia na matumizi ya dawa hizi za kulevya. Lakini kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kuboresha upatikanaji na ubora wa huduma za matibabu kwa watu walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya ili kuwasaidia kupona na kurudi katika jamii zao. Ndugu wananchi, serikali yenu imekuwa ikitumia rasilimali kubwa kwa ajili ya tiba na kuendesha operesheni mbalimbali kwa lengo la kuzuia vijana wa Tanzania wasitumie dawa za kulevya. Lakini pia kauli mbiu hii ya mwaka huu inatuhimiza kuimarisha mikakati yetu ya kuzuia matumizi ya dawa za kulevya. Na mikakati hii ni pamoja na huu ambao nitaufanya baadaye wa kuzindua sera inayotuongoza namna mzuri ya kukabiliana na mapambano dhidi ya dawa za kulevya.